Chama cha walimu wa shule za upili nchini KESSHA kinasema upungufu wa fedha unaweza kulemaza shughuli za shule na kuharibu maandalizi ya mitihani ya mwigo kwa watahiniwa wa kidato cha nne. KUPPET pia kimeonya kuwa huenda shule zikalazimika kufungwa mapema kwa ukosefu wa fedha hizo. Sharon Momanyi sasa anaarifu.
Mzozo unatanda katika kaunti ya Murang'a, wakuu wa shule wakisema kuwa shule hazina chochote baada ya serikali kuchelewesha utoaji wa fedha za ruzuku kwa muhula huu.
The capitation disbursement is supposed to be 22,144 per year, divided into three, 50% for term 1, 30% for term 2, and 20% for term 1.
I don't want to sound pessimistic. It is the education currently the responsibility of the government. Unless something is changed, I can tell you for sure the future is bleak.
Chama cha wakuu wa shule za upili nchini Kenya, KESSHA, kinaonya kwamba iwapo fedha hazitatolewa hivi karibuni, baadhi ya taasisi zinaweza kulazimika kufunga milango yao. Programu za chakula, mitihani ya mwigo na hata mishahara ya wafanyakazi iko hatarini.
The schools currently have laid off most of their BOM teachers. Qualified, experienced BOM teachers are laid off as a result of lack of funds. This now has compromised the quality of education that is taking place in our institutions.
Mitihani ya mwigo ni hatua muhimu kwa watahiniwa wanaojiandaa kwa mitihani ya kitaifa, lakini bila fedha za rasilimali, mustakabali wa maelfu ya wanafunzi sasa haujulikani. Shule za kutwa ziko hatarini zaidi, kwani zinategemea karibu kabisa ufadhili wa serikali kuendeleza shughuli. Ingawa Wizara ya Elimu imekiri hali hiyo, ikisema awamu ya pili ya malipo inachakatwa, walimu na wasimamizi bado wana wasiwasi mkubwa.
If you cost having not paid workers this term, this month, it means even next month they will not be paid. And some have even not been paid for the other months because of the little money that has been coming.
Baadhi ya shule zimetoa wazo la kuwaomba wazazi kuchangia kufidia upungufu, lakini pendekezo hilo limepingwa vikali, huku familia nyingi zikikabiliwa na ugumu wa maisha kutokana na gharama zinazoongezeka. Kwa sasa shule ziko njia panda, zimelemewa, ziko chini ya shinikizo na zinatumai kuwa fedha zinazohitajika zitafika kabla elimu haijasimama kabisa. Sharon Momanyi, NTV.